Miriam Odemba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta story yake ameamua kumtolea uvivu CEO wa records label ya Konde Gang Music Worldwide Harmonize baada ya kuchapisha taarifa ambayo inaashiria ni kama kutokukubaliana na baadhi ya mambo, hasa katika namna ambavyo Harmonize amekuwa akiyafanya ndani ya records label ya Konde Gang Music Worldwide. Miriam Odemba kupitia kwenye Insta story yake ameposti ishara ya tembo mnyama, then akaandika waraka mrefu sana ambao naomba ni usome kwako wewe Swaiba ambaye unatizama Rabo Now kupitia hapa kwenye YouTube. Anasema naomba ni mtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana. Anasema ninaposema nitoe historia yake fupi ukadhani pengine ameshakufa, la hasha. Anasema ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimuziki. Je, kwa nini anasema nisiwape historia yake? Hapana. Of course mnapaswa kumjua, na kwa sasa mnamfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja. Anasema kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii nitamfahamu. Anasema mtamfahamu huyo msanii hapo kwenye picha, pengine ana sifa kuu nyingi. Anasema ila kwa uchache nitazitaja by the way sifa tatu. Kwanza ni mshamba, anasema wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili, anasema ni limbukeni wa magari. Tatu, ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake tatu kuu. Usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, anasema ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania, anasema ndoto yake ya muziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, by the way, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani anasema nisizunguke sana, na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Nsyuka, wote anasema mnaikumbuka, ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa. So Miriam anaendelea kuandika, anasema wakati huo, anasema asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingemshobokea naye. By then alikuwa na sura personal sana yani, mnielewe vizuri hapa. Alikuwa na sura personal, unasema unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyways, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo anasema kijana anaendelea na maisha yake. Inasikitisha by the way, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake, anasema ainuliwe akihofia kwamba huyo msanii atam outshine yeye, hivyo chochote msanii huyo kinachompa pengine mileage, si ndio? Bosi wake anakiwekea vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja. Na huyo anasema huyo msanii anayo yaishi kwa wasanii wake. By the way, ndo hayo hayo alikuwa anakilalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, sio kwa wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu aliyejifanya malaika. Bosi anawaomba, bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anayeingizia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na msanii basi anasema wanatritiana by the way kama familia badala ya kutritiana kama wafanyabiashara. Inashangaza sana na niseme Kanjanja, shame on you. Anasema na kwa leo niishie hapa, hii ni part 1. Naomba anasema msinifikirie, msinifikishe by the way huu ujumbe kwa kaka Sungura almaarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani, series itaendelea, stay connected. Then akasema Miriam Odemba nipende. Ibu ameandika Miriam Odemba kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, Miriam Odemba hakuishia hapo, anaandika naomba ni mtambulishe huyo msanii hapo kwenu kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Bwana Sungura, umeona. So ameandika ujumbe mrefu sana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta story yake wa kuitwa Miriam Odemba. So huu ni ujumbe ambao watu wanautafsiri ni kama dongo kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye ameonekana kutajwa kwa ishara ya picha ile ya tembo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Miriam Odemba. So kuna baadhi ya watu ambao wanasema Hii inawezekana ikawa ni kiki kati ya Miriam Odemba kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kuwa ni mtu wa karibu sana nowadays kutokea kwa watu wa Konde Gang Music Worldwide. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi mwenyewe naona kimenishangaza ni kwamba tayari Miriam Odemba amemunfollow Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama ishara ya kukoleza zaidi yale maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, Miriam Odemba ameamua kumtolea uvivu Harmonize kiasi cha kumwita sungura, si tembo, kanjanja. By the way, yamekuwa ni matusi makubwa sana kwa kile ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram Miriam Odemba. Na wewe pia ni moja ya watu ambao naamini watakuwa wameshuhudia na kutizama sehemu ya fact ambayo ameizungumza kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Miriam Odemba amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, hususan kupitia kwenye Insta story yake? Naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.